Kwaje hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao. Story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo zinatuinspire hapa ndani. Na leo hii tuko ndani atakaye by the way tumekuja kwenye crusade moja ya Mr. Arnold Munga, lakini pia kuna vitu ambavyo vimetufurahisha sana kwa leo ama kwa siku ya leo. Kuna watu ambao wamefika, watu wengi wameweza kufika by the way. Kuna kina Presenter Kai, kuna kina Esther Nyambu, kuna kina Edna Dhahabu, lakini hakuna kitu ambacho kimetufurahisha sana kumuona Mr. Harms Munga bana ndani ya Crusade. Jamaa kaokoka ama inakuaje? Bro, inakuaje?
Bwana Yesu asifiwe mwanzo.
Amina.
Freshi.
Nafurahi kukuona.
Nimefurahi pia kukuona unachapa kazi nzuri sana.
Nafurahi pia unapiga kazi vizuri. Sasa hizi wewe ni msanii mkubwa, msanii tajika.
Thank you. Ukubwa ni wa Mungu ila mimi ni msanii kabisa.
Mwanzo kabla tujaingia huko kwa muziki na kwa ukubwa, nimekuona kwenye hii Crusade bro.
Ndio.
Tunasema kumbe Harms Munga ameokoka.
Bro, kuokoka sijaanza jana, lakini sasa hivi tunavyozungumza nimezaliwa upya na nimeamua kabisa kwamba ni Mungu na ni Mungu kweli kabisa.
Kwa hivyo umekuja hapa kwa aliko ama umekuja kumtukuza Mungu kweli kwa sababu leo ni siku ya event?
Sidhani kama ni mwaliko ambao umenifikisha hapa, kwa sababu mialiko mingi huwa inakuja lakini tunakosa kuenda, na tukienda tunaenda kwa ajili ya mwaliko, hatujaenda kwa sababu ya kile kitu ambacho kipo. Lakini nimekuja kwa sababu ya crusade, nimekuja kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kumuimbia Mungu wangu. Yeah.
Kazi iko vipi?
Alhamdulillah, kazi inapiga, tunapiga safi, tunang'ang'ana, tunapambana kila uchao, japo issues kibao, lakini ndio hivyo tunasonga mzee.
Unalala saa ngapi?
Bro, mimi nalala kweli? Mimi nalala masaa 3 tu ama mawili kabisa. Sio hata sijui nalala saa ngapi. Mimi wakati mwingine nakesha. Mimi nalala usingizi ukinizidia. Yeah.
Okay, nafurahi sana kukuona kwa sababu kila siku ukiingia online bana, jamaa lina show, jamaa lina event, jamaa na bado uko kwa radio. Una balance vipi? Kupiga mziki, kupiga event na pia kuwa pale kwa radio.
Kitu ambacho nafurahia ni kwamba waajiri wangu wamenielewa na wakajua kwamba mimi ni mwanamuziki. Kwa hivyo kuna wakati ambapo nahitajika niwe kwenye muziki na kuna wakati ambapo nahitajika kuwa kwenye redio. Lakini si hayo tu, bado mimi ni mwanafunzi. Mimi nafanya degree ya mass communication, that is journalism and mass communication. So wakati mwingi shule, muziki, kazini, lakini tuna balance na tunasonga. Yeah.
Okay, una balance vizuri, haikuletei noma, lakini tulale tusije tukalipuka.
Kabisa. Kulala twalala. Kulala twalala.
Japo masaa machache.
Kabisa.
Napenda sana by the umekuwa msanii ambaye nilikuwa natamani nikuulize hili swali sana. Umekuwa msanii ambaye amekuwa kwa kasi sana. Najua una muda ambao umeanza kufanya muziki. Mwanzo una muda gani katika muziki wako ambao uko kufanya mabango?
Takriban miaka 6 nilipoanza kurekodi kuingia studio. Yeah.
Na kuvuma kwako kume nadhani miaka kadhaa hivi kama miaka 3 4 hivi bro umeanza kuvuma. Tuseme huu mwaka bro umevuma sana, hata mwaka jana umevuma sana sasa hizi kwa sababu nimekuwa nimekuona ukihusishwa kwenye show kubwa kubwa, show za kina Manu Bias, akina Ricky Melodies, akina Bavyombo. Bro, ni siri ni gani? Kwa muda mfupi Bwamba ameenda juu. Watu wanasema ni watoto wa kike ndio maana
Bidii na sala bro. Tunaomba Mungu sana. Yeah, na naamini kwamba katika kila mahali ambako kuna sala, unaomba Mungu kwa like unawekeza maombi yako kwa Mungu. Unamwambia shida zako Mwenyezi Mungu. Mungu huwa anakusikia bro. Hakuna siri nyingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. So tunaomba sana.
Watu wanasema kwamba wao unavutia watoto wa kike sana.
Labda watoto wa kike wanavutiwa na mziki wangu, lakini sikuvutiwa na mimi. Bro, mimi sura mbaya.
Hamna.
Bro, mimi sura mbaya sana.
Hamna.
Oh, ushasoma baadhi ya comments kwenye.
Watu nimesoma sana TikTok nikaona watoto wa kike wakisema kwamba wanakuja show nyingi sana kwa sababu wewe upo. Na ndio maana ukawekwa guest artist kwa show ambayo inakuja.
Hapana. Hapana bro, uongo.
Uongo.
Kwenye show ambayo inakuja, nadhani kitu ambacho kilinifanya niwekwe guest artist ni kwa sababu ya ile venye nime approach game ya ama industry kwa ufupi ya muziki wa bango. Unajua nime approach kwa hali nyingine tofauti, ama recording artist, lakini pia vile vile live performer. So nadhani wameamua kuniinua kwa sababu mimi ni msanii mdogo bro. Ukubwa huku kwa sababu labda pengine ya kwamba kati ya wale ambao wanaanza nimekuja kwa kasi, lakini mimi ni msanii mdogo sana. So wale nawachukulia kama ndugu zangu wameamua kunikuza na I do appreciate for that. I don't take it for granted kabisa.
Una feel vipi kujiona kwenye stage na watu wakubwa wakubwa? Ndio wamekupatia ile nafasi. Lakini kama wewe unajihisi vipi? Unajichukulia labda wewe ni mkali zaidi ama ni kitu gani kinakuja kwa moyo wako?
Kwenye industry ya muziki wetu wa Bango ama Nzele hakuna mwanamuziki mkali kama mwanzilishi mwenyewe mzee Joseph Ngala, unaelewa? Kwa hivyo siwezi sema wale si wakali ama wale ni wakali ama pengine tuko level moja whichever.
Wale wanapiga mziki wao, mimi napiga mziki wangu. Sema wale wamekubalika na genge yao na mimi nimekubalika na rende yangu fresh yani. Tunapiga mziki. So I feel honored kwamba niko katikati yao, niko pamoja nao. Ukali Mwenyezi Mungu ndo anaojua bro. Unaambiwa ukijipandishwa utashushwa kabisa.
Okay. Wasanii wa Bango kuungana kwa pamoja, unadhani ni picha nzuri kwa wasanii hao wengine? Kwa sababu wasanii nyinyi wasanii wa Bango na Nzele mmekuwa mkishikana bandi tofauti tofauti kuja kuleta show moja kwa siku moja, lakini ni kitu ambacho kijakuwa kikionekana sana kwa wasanii, baadhi ya wasanii. Unadhani ni picha nzuri kwamba bana jamaa tukishirikiana tunaweza shirikiana tukaja tuko wengi na tukakulele pesa na mkate bado ni mkubwa na kila mtu akaukula?
Mwanzo nataka nikupatie sababu ya kwa sababu gani wasanii wengi wa Bango wameamua kufanya huu mfumo. Zamani ulikuwa ukiweka bendi bro, tuseme kwa mfano Harms Munga anakuja Malindi, tuseme kienyeji. Bro, mimi peke yangu nitajaza ile kienyeji mpaka kwa hakuna nafasi. Lakini sasa hivi watu wamechoka pia, alafu watu wanataka kusikia testi tofauti tofauti kwa sababu najua mtu mmoja wamemzoea. Tuseme kwa mfano mimi Harms Munga, wamenizoea Harms Munga na mziki wangu, unaelewa? Wamemzoea Fadhili Bavyombo na mziki wake. So nataka kusikia testi tofauti tofauti. Ndio utapata wasanii pia kwa sababu ni wengi, mtu akiweka show pale, mwingine akiweka show sehemu fulani, utapata watu wanagawanyikana. Halafu sababu ya hivi ni kwamba wanataka kuleta umati wote kwa pamoja, ndio kusiwe na ule mgawanyiko wa mashabiki wameenda huku huyu mwingine. No, pia tunapunguza zile beef kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambao wameona wasanii kiasi cha kwamba shabiki fulani akienda kwa msanii fulani, utasikia msanii mwingine ambaye hajatokewa kwa ile show yake. Kwa hivyo umeamua usinisupport uende kwa msanii fulani. So pia tunajaribu kuminimize beef bro. So ni kitu kizuri na ni kitu cha kuigwa, cha kumbatiwa. Ubaya beef zetu hapa Pwani tunazifanya design kama ni vita kweli bro. Wabongo wanafanya beef pesa kule kabisa yani.
Okay, nimekuona na Edna Dhahabu saa hizi.
Ndio ni mamangu, mamangu.
Oh, mamako.
Mamangu ule. Lakini pia tuseme tu business wise one of the brand ambassador wa Edna Dhahabu's Fashion, na kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kitakuwa mbele yenu, kila mmoja atakuwa anakiona. Kwa hivyo I'm pleased to be one of the brand ambassadors.
Kwa hivyo yeye ndio amekwambia muje leo pia ama wewe ndio umemwambia muje leo?
Brand ambassador kazi yake ni nini bro?
Mimi najua sijui sana, sijui mambo na brand, lakini wewe ndio uniambie.
Okay.
Ni wewe mleta ama ni yeye amekwambia muje? Ama umekuja ili ndio umekutana hapa?
Tumekuja tukakutana hapa kwa sababu hapa nimekuja Crusade, amekuja Crusade. Unaelewa?
Kweli ama kwa
Kweli bro. So tumekuja tukakutana, lakini kwa sababu ni bosi wangu lazima niongee naye, nimsalimie pia
mapicha kibao nimeona.
sana, hata mitandaoni mtayaona. Kuna kitu ambacho lazima tuki officialate mwanzo, alafu ama tuki officialize, alafu ndio kiweze kuwa mitandaoni, lakini kwa sababu umeniuliza nimekujibu kwa haraka.
Oh, Edna anahusika sana na mambo na harusi harusi. Kumaanisha ni harusi yako tunatarajia ama nini?
Swala la harusi bro, tushapita, tushavuka bro.
Oh, ushaoa tayari?
Mimi na mke na mtoto mzee.
Ushaoa?
Mimi na mke na watoto, hata si mtoto.
Tangu lini bro?
Tuachie hiyo story.
Kwa hivyo wale wanaofanya nini ama tuache hiyo story?
Tuachie hiyo story mzee.
Kamera isha moto.
Hata ni light.
Mashabiki unawaambiaje mashabiki wako pia ambao na pia kwa hiyo show ambayo inakuja, wewe unataka kwa guest artist pale kienyeji. Na pia mashabiki wako wapendwa unawaambiaje? Kwa sababu mashabiki wako wengi wanakufuatilia sana, wengi sana, unawaambiaje?
First of all, subscribe to Shampuz Media ama Shampuz Show kwa sababu kila wakati itakuwa inakuletea matukio kama haya, si kwa msanii mimi peke yangu ama kwa msanii mwingine, lakini kwa mambo yote ambayo yanahusiana na mambo haya hapa Pwani. Pili, jamani, ule upendo ambao mnanionyesha zidisheni, zidisheni. Wakati mwingine ni surprise hata na mahela basi. Pesa namba yangu ni ile ile bwana. Sema tu Harms Munga tumeamua tukuletee soda leo. Tuma ka 5,000, tuma ka 10,000, kwani iko shida gani? Si kwamba naomba pesa.
Ni ku appreciate, kupongeza.
Mimi na hela nyingi bro. Lakini ile ku appreciate na kupongezana pia ni fiti. Lakini kikubwa zaidi jamani, zidini kunifuatilia kwa sababu yajayo na fresh. Kuna kazi na Adasa inakaa mkuja very soon, itakuwa inadondoka pale, inaitwa Waridi. Oh yeah.
Adasa.
Adasa kabisa.
Oh, so msanii ana hela nyingi sana wewe.
Na hela bro, wataka maokoto?
Mimi nataka uniachie angalau nipate za transport hivi.
Off camera.
Off camera. Sawa, mimi sina noma, mimi najua nitaishi poa. Aminia sana bro.
Shwari man.
Wazi.
Safi.
Eh bana, Harms Munga, what an amazing G. By the way, mastori kibao sana. Tutakuwa tunapiga mastori tuone inakuaje. Esther Nyambo nyuma ya kamera.